Muhadhara ya Injili ndio vitu mbili ambavyo sielewa vile ndugu. Muhadhara wa Injili na kuna muhadhara wa mjadala. Mjadala yaani débat, ndio mjadala katika lugha ya Kiswahili. Naweza.
Tunaendelea na mapreparation za mjadala ambao unaandaliwa watumishi wa Mungu hapa kwetu mjini Bukavu, na leo tena tumekutana na mmoja kati ya wahusika ambao wanahusika na kufanya hiyo kazi ya kusambaza injili kwa njia mbalimbali. Tumekuja kupiga na story kwa siku ya leo ili kujua maandalizi yao ikoje. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Unaweza ambia watu jina yako ni nani?
Jina yangu ni Aaron Ashuza Sherimwami.
Na we unafanya kazi gani ndani ya watu ambao wanahusika na kusambaza injili ama deba yenye mnaandaa, unachukua nafasi gani?
Mimi niko miongoni ya watumishi wanaojitoa kwanza kwa kupeleka Injili, na kazi ambayo nakuwa nikifanya inakuwa nikiangalia watu ambao wanahitaji kufanya miadhara na sisi wanakuwa wakinitafuta ili tupange katiba za gisi ya kufanya miadhara.
Yaani anasema yeye anahusika pia ni mtumishi kwanza, la pili anahusika na kutafuta maresearch ama mahusiano na watu wa kufanya nao miadhara. Na inapata muda wa miaka ngapi unafanya hii kazi?
Tulianza ku ya labuda miaka 3 hii, miaka 3 kabisa tunayo, sababu tulianzia ku Radio Fan FM na wapastere wengi katika huu mji wa Bukavu. Tuna miaka 3.
Na ndani ya miaka 3 ni obstacle gani yenye mnaweza kutana katika habari za kufanya miadhara, ama kuna tatizo gani ama shida gani zinaweza tokea wakati wa miadhara?
Kiukweli shida ama changamoto ni nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Kwanza, tunapokuwa tukifanya hiyo miazara kunakuwa weyuko pour na wewiko contre. Wenye biko contre wanatuonesha ke miazara kuifanya ni mulengo ya kubishana. Ongo tukishajirefere muhali ya maandiko kwa kuanzia mkitabu ya Matendo ya Mitume 17 mpaka ku mbili tunaingia mu Matendo ya Mitume 18:28, inaruhusu kabisa kufanya hiyo miazara na Yesu mwenyewe alikuwa anavifanya. Ili ni machangamoto ambazo tunakuwa tukikutana ni machangamoto hapa kwetu Bukavu, kweli uwanja anakuwa akipandisha sana bei tofauti na gisi balikuwa nafanya katika miaka zilizopita, wameshapandisha sana na kumepatikana maugumu wa pesa sana kupitia hivyo vitu.
Yaani mtu anaposema ya kwamba changamoto ni nyingi, na moja kati ya changamoto ni sababu viwanja vya kufanyizia ama nafasi za kufanyizia hiyo kazi vimepandishwa bei. Yaani muhadhara ni gharama.
Mwazara kabisa ni gharama, sababu inahitaji vitu vingi na vile siwezi weza kueleza yote sababu ni mingi kabisa, ila wakati ukinipatia wakati yo bwana mwariri, tunaweza kuangalia gisi ya kupanga vile vitu na kuvizungumzia hiyo machangamoto zote.
Yaani muhadhara, unaposikia watu wanaandaa muhadhara ujue ni gharama. Kumbe hata na wanja pia wanatoaga pesa ili wapate hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi. Na tunaingia moja kwa moja katika maandalizi, sababu katika mitandao habari zinasambaa ya kwamba mnajiandaa kutoka hapa ndani ya mji wa Bukavu katika nchi ya Kongo na kuenda moja kwa moja katika nchi ya Kenya kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya mikutano. Maandalizi ikoje? Yaani mnajiandaa vipi?
Kiukweli tuko nafanya maandalizi polepole, lakini maandalizi ni katika huu mwezi wa 10 tunapashwa kutoka hapa a partir de la 14 na huko tutaanza miazara mu le 18 ama tutatoka hapa tariki 14 na huko tutaanza miazara tariki 18. Alafu tumekuwa tukipanga zaidi sana kwa maandalizi yetu, tunakuwa tukifanya budget ya $2500. Alafu tukishangalia Kuko watu ambao wanakuwa wakijitoa, kuko wengine ambazo wanajitoa, na mpaka hapa hatujaeneza hizo pesa kabisa, hatujaeneza. Donc tukingaliki mwasiwasi mkubwa sana, oro tuko napeleka neno la Mungu.
Yaani anasema kwamba ni kazi ambayo inahitaji pesa 2005, yani dola 2015, yani 1500 dola kwa lugha ya kusikilika. Na hizo pesa anasema kwamba hazijakamilika bado, yani ni kazi ambayo ina gharama kweli kweli. Sasa katika hiyo gharama yote mnafaidia nini?
Sisi maandiko yametuambia hivi ya kwamba tulipewa kwa bure na tupane kwa bure. Yaani sisi tunaweza jifanya, kwa sababu na mie wakati nilikuwa mpagani, kuna gharama ambayo ilitumikwa ili mimi nipate wokovu. Na mimi gisi nimeshaamini, inabidi kutumikisha gharama ili kwenda kutafuta wengine ambao wamepotea. Sisi hatuna faida yoyote ya kimwili, bali tunahitaji tu Kristo yeye mwenyewe atawezaka kutulipa.
Yani ni vitu ambavyo vinafanyika kwa faida ya Kristo.
Kwa faida ya Kristo.
Yaani gharama zinafanyika, pesa zinatolewa kwa faida ya Kristo, yani kwa kutafuta watu ambao katika matendo ambayo bado haijafikia kumpendeza Bwana. Na katika hii preparation ama maandalizi, mnapitia changamoto gani kwa kujiandaa kutoka hapa ndani ya DRC Congo, mji wa Bukavu, na kujielekeza katika nchi ya Kenya?
Kwanza changamoto kabisa ni nyingi, na baadhi ya hizo changamoto najitahidi kusema mbili ama tatu ama nne. Kwanza, kwa kujiandaa huko inatubidi tuwe na documents, yaani ile dokima ziko nyingi katika hii Kongo yetu tofauti na wengine, sababu hapa inatubidi tuwe na tenalie. Tenalie wakati tunaenda kuzitafuta ni makonvasia mrefu sana, ni mambo marefu sana katika hii nchi yetu. Watakwambia hizi tena wanakuomba hizi, wanakiongeza zaidi ya hapo. Unaona, ile yote tu ni ya kuvumilia na tunavienda hivyo kwa sababu ya kutangaza Injili. Pili, changamoto ambazo tuko napitia, sababu watu wengi nishakwambia kuwa wanakuwaka pour na kuwa uko contre. Watu wengi wanaitika, wanapenda na wengine wanachukia, lakini sababu dunia ndivyo ilivyo, hatuna mengi ya kusema isipokuwa tu kwa wale ambao wanakuwa wakituchukia, wanakuwa wakiturushia maneno mbaya mbaya kwenye mitandao, na yote tunakuwa tukivumilia. Na kulingana na hizi changamoto zote ambazo tunakuwa tukipitia pamoja na wandugu wengi wanakuwa shetani anakuwa akiwatakie. Kwanza mimi mwenyewe niko hapa hivi, niona shetani anaanza penda kunifuatilia kwa kupitia mwangu wa mwizi wamefika kubeba vitu, niona hii ni preparation ya shetani ama changamoto ambazo nimepitia ili kwamba hiyo preparation ianze kufifia tusipate kwenda, lakini naamini ya kwamba tutaenda tu.
Na changamoto nyingine ya tatu, sababu sema kwamba kuna changamoto tatu, nasema kwamba inahusiana na madocuments, yani makaratasi za kuwapatia wepesi wa kusafiri, na ya pili ni vita vya kawaida ya kupiga hiyo kazi, vita na kadhalika. Changamoto nyingine ni ipi ambayo mnakutana nao katika hii maandalizi?
Katika hii maandalizi changamoto ziko nyingi. Kwanza nilikutana hapa ndugu yangu hapa katika nchi ya Bukavu, sababu mimi nilikuwa Kindu, nilikuwa Maniema, nikakutana wa ndugu zangu wengi kabisa, wengi ambao tulikuwa panga tunaweza kusafiri, wamewaambia kwamba hawataweza kusafiri tena sababu ya budget yetu imekuwa ndogo, ama tumeona pesa imekuwa kidogo. Kwanza zaidi sana ni pesa ndio inayokuwa kuleta changamoto kwa kukosekana kwazo.
Na najua yawezekana watu wengi sana ambao kama vile walisema mwanzo kwamba kuna watu ambao watakuwa wanaisapoti hii kazi, wengine watakuwa wako contre, yani au wako kinyume na hii safari ambayo mnaiandaa, yani hawakubaliana na nyinyi kabisa. Sana hao ambao wangelitaka labda kuisapoti hii kazi, lakini wako mbali, yawezekana hawana uwezo ya kuwasiliana moja kwa moja ili kutoa michango yao, wanaweza kutoa ama kutia nguvu kuwekeza katika hii kazi kwa njia gani?
Nashukuru sana kwa hiyo swali, sababu hata huko Maniema ambapo nimetoka kuna watu ambao wana ile nia ya kupana ya kuchangiza kwa hiyo mkutano ama ya kusapoti kwa hiyo mkutano, alafu kwa hiyo hamu ambao wanayo, tungewashauri wakitaka penda Kutuma pesa ama jinsi ya kutufikisha kwa hizo pesa, wanaweza kutuma kwa namba ambayo tutapana kwa saizi.
Yaani kama tunavyojua kwamba kazi ya Mungu ni gharama, yaani injili inapelekwa kwa bure, lakini injili inatoa kwa bure, lakini inapelekwa kwa gharama. Sasa ndugu wanasema kama watu ambao wanaweza kuwa wanasupport ama wanaunga mkono hii jambo, wanaweza kuwa na moyo wa kuwekeza nguvu pia kiupato na kadhalika, kutakuwa na namba ya kuwapa. Ungesema hizo namba, kama mtu anaweza kuwa na mchango anaweza tuma kwa namba gani, na ili akuwe na uhakika ya kwamba ametuma kwenye namba sahihi, achunguze vitu gani?
Atatuma kwenye namba 09 70 081 364, 09 70 081 364.
Na hiyo namba iko kwenye WhatsApp?
Ile namba ndiyo iko kwenye WhatsApp.
Yaani wakiona picha wanathibitisha kwamba imeenda katika namba sahihi michango yao. Yaani hiyo ni michango tu ambayo inahitajika hapo. Na ulikuwa na kipi cha kuambia watu ambao wanaungana na ninyi mkono ama wanasupport hii kazi?
Kiukweli hata na kwa hiyo jina, kwa hiyo namba, wakati atakapotuma pesa wataleta jina Aaron Ashuza, wataleta jina Aaron Ashuza. Na alafu ni wakati mimi nilikuwa niko naongea, nimeona wabunge wengi ninazo namba zao, wanakuwa wakiongea na kuniuliza miaza unakuwa mkifanya je, na kuko marafiki wengi. Na nilipofika Kindu Maniema katika kijiji mwa wanaita Karomo, nikakutana huko kiukweli watu wa huko wanakuwa wakifata miazara yetu sana, kulingana na gisi tofauti na gisi nilikuwa natarajia. Yaani kwa hao watu wote wanaopenda kusapoti kazi ya Mungu, uwe rafiki uwe yeyote ule, sababu sisi hatuchagule dini. Ukiona tu uwe ni Mkristo yeyote uwe, unaweza kupana sapoti ya kutangaza vile, kwa kusapoti watu ambao wataenda kutangaza vile Injili, unaweza tu tuma pesa yako kwa hiyo namba ambayo tunakwambia. Basi ndugu, ya maana tu ni kujikaza kuombeana Mungu. Wakati tunapokuwa tukifanya hizo kazi, mnakuwa mkituombea Mungu na kuangalia mambo yengine ambayo mnaweza kuwa mkifanya kwa ajili yetu.
Na tunajua kwamba ni safari ambayo inahitaji watu kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Je, mna wandugu hapo Kenya ambao watawapokea ama mnajipanga vipi mtakapofika katika hiyo nchi?
Kwanza katika huyo mji itakuwa mara yangu ya kwanza kupafika, sababu kiniambia muna ndugu huko, nitakwambia huko hatujakuwa na ndugu huko, sababu ikingaliki mara yangu ya kwanza kupafika, na kama tunaweza kuwa na mawasiliano ya huko Kenya pamoja na ndugu huko wako, ni sababu nao wamesikia tunakuwa tukifanya hiyo preparation ya kwenda huko sasa. Na hata watu waliko wenye wako Kenya nao wanaweza kututumia nao mchango wa kwao, wanaokuwa wakitufuata nao wanaweza kututumia kupitia Western Union, na waza tunaweza kuzipata huko Kongo.
Ndio inawezekana.
Na waza wanaweza kuwa wakitutumia kupitia Western Union, na hapo utapokea hizo pesa za kwao nao pia.
Yaani mna hata ma connection, yani mna mahusiano. Unasema kwamba haujawahi kufika, ni vigumu sana kukuwa na wandugu hapo. Je, mna mahusiano na watu ambao labda wako karibu na nyinyi japokuwa mko mbali na wao? Natarajia mkifika mnaanza kupewa support moja ama nyingine kutoka upande wao.
Kwanza hali ya sapoti inafatana na dhamiri za mtu pamoja na hali zake zote ambazo anaweza kuwa akizifanyia huko. Kwanza kwa gisi nimesikia wandugu wanakuwa akipenda kazi ya Mungu huko, nimetarajia ya kwamba Mungu atafungula huko nako milango ya kusapoti kazi ya Mungu.
Na sapoti ziko nyingi, sapoti zinapatikana kwa njia mbalimbali. Inaweza kuwa ni sapoti ya kipesa, ya kifedha, makao, yani uhusiano fulani hivi ya kufanya mjisikie mko huru, makao, fasi ya kuishi na Namna ya kuwafanya mjisikie hamjapungukiwa na vitu vingi katika hiyo nafasi ambayo hamjawahi kuifika.
Kwanza kuko watu ambao wako kule wameshatupatia sapoti ya mawazo, sababu hata shauri ni sapoti kubwa kuliko pesa. Pili, huko kuna watu ambao wameshatuambia kwamba watatupatia makao huko, na hizo pesa ambazo tunakuwa tukiomba ni sababu tunajua kwamba baada ya mihadhara tutakuwa na mikutano. Na pili, nilipata hata kuna mtu ambaye alinipigia kutoka Tanzania ya kwamba naye ametuhitaji, na wakati atuambia naye anatuhitaji, sijajua wazo wa kwenda kule itakuwaje, lakini tutatumika kulingana gisi kazi ya Mungu itakavyosapotiwa.
Na tungetaka kujua, japokuwa navuka mipaka katika maswali, na mnaandaa vipi utendaji wa kazi kisha kufika katika hiyo nchi, mtatumika vipi? Mnaandaa mikutano? Tunajua sote ya kwamba mikutano ambayo inaandaliwa itakuwa ni mikutano ambayo ni sehemu ya pili kwa wale ambao walifata mikutano ya kwanza hapa kwetu katika mji wa Bukavu ndani ya DRC Congo. Tunajua kwamba mtakwenda hususan kwa ajili ya kufanya miazara na Ndacha na ndugu zingine kutoka huko Kenya, na kisha hapo mnapanga nini? Yaani kisha miazara mnakusudia kufanya hiki na hiki ama nini? Ningependa watu wajue, sababu kwanza, bila kusahau watakuwa wanafuata hii mafundisho ama miazara live katika channel zetu zote za kimtandao kwa njia ya TikTok, andika tu EG1 TV, na pia Facebook andika Apotre Egide Bukavu ama Eglise de Jésus Christ. Kwa njia ya YouTube andika EG1 TV. Utakutana hapo pana hiyo nembo ya EG1 TV, jiabone, sababu mafundisho yote itakuwa inakuwa live hizi siku zote. Utakuwa kusafiri, lakini utakurushia vitu live na utakuwa unatufuata kila siku moja kwa moja kupitia hiyo adrese ya mitandao. Yaani mnaandaa vipi kisha madhara, mnaandaa kufanya hiki na kile ama nini?
Tunaandaa, tunapanga kufika huko, tutafanya miazara kwanza na Wasabato wanaoongozewa na Francis Ndacha. Baada ya hiyo muazara tutakuwa na mikutano ya Injili, sio miazara, mikutano ya Injili. Na mikutano ya Injili nayo itadaka kabisa, itachukua muda nao, sababu ndio kazi yetu. Hatujajua tutamaliza wakati gani hiyo mikutano, tujajua, lakini wakati tutapangilia yote kuhusu hiyo mikutano, tutawapatia taarifa yote kwa kupitia zile chaîne zetu zote, na surtout ku YouTube. Wandugu huko Manyema waniambia kwamba wanapenda nao wapate hiyo chaîne yetu ya YouTube. Nawaza umeshaipata ni AGTV TV1. Mushewe tunazoea Vifaransa ndio tunaitaka EGT 21. Nawaza ni hivyo.
Yaani ni hivyo. Yaani kama bado na wao haujafanyikiwa ujiabone kwenye hiyo chaneli, nenda tu andika EG1 TV. Tuna imani ya kwamba hawa ndugu ambao wana haja ya kupata hiyo jina kwa ajili ya kujiunga nasi kupitia hii video wataipata na watakwenda watafanya research na watatufollow. Na niulize kidogo swali langu kulingana na maneno ambayo tunazungumzia, unaongea kuhusu habari za miazara na mikutano. Kuna tofauti gani kati ya mkutano na tofauti ya muhadhara? Sababu tukiangalia vyote vinafanyika nje ya hadharani, yaani tofauti inapaswa kuwa, yaani ni tofauti gani kati ya mkutano na muhadhara?
Kwanza ile neno ni neno ya kujaribu sana katika hii lugha ya Kiswahili, ya kuangalia zaidi sana katika hii lugha ya Kiswahili. Muadhara ni kitu ambacho kimebebwa nje kuliko unaweza kuwa ndio tofauti kati ya mjadala, yaani kitu ambacho utafanya kwanza na ndugu yetu Ndacha ni muadhara ya mjadala, sababu ile kupeleka injili nao ni muadhara ya injili, muadhara ya injili. Ndio vitu mbili ambavyo sielewa vile ndugu, muadhara wa injili na kuna muadhara wa mjadala. Mjadala yaani débat yo mjadala katika lugha ya Kiswahili. Naweza
Yaani yote inapelekwa sasa, tofauti inapasha kuwa yaani kitu kinachofanya hii iitwe débat na hii iitwe mkutano, yaani ni kitu gani?
Tofauti Voilà débat, yani ungeuliza mjadala na mkutano.
Ndio ilikuwa swali yangu, muhadhara na mkutano,
Mjadala, mjadala, mwazara kuna mwazara, mjadala, kuna mwazara, mkutano, lakini mjadala ambayo tutafanya ni ngambo mbili zote mbili. Yani nilikwambia kwamba tutakuwa na Francis Ndacha, tunapana topic ama mada, baadaye tunapana mada huku wana expose kingambo yavyo na sisi tuna expose kingambo yetu, lakini ihusiane na Biblia. Lakini hiyo mkutano wa Injili ambao tutafanya ni mkutano ambao mwalimu mmoja atasimama na kuelekeza pointi ya vitu ambavyo tumeamini, pointi zote za vitu ambavyo tumeamini.
Yaani ndio tofauti yenye iko hapo hiyo.
Ndio tofauti hiyo.
Tunashukuru basi kwa mahojiano ya siku ya leo, na tuna imani ya kwamba watu ambao wanatufuata na ambao wana moyo wa kusapoti kazi wanaelewa ni nini malengo ya kufanya tukue live kwa siku ya leo na kuzungumzia, kupiga stori mbili tatu pamoja na mhusika anaitwa Aro Ashuza, sema pia ni miongoni mwa walimu ambao wanahusika na kufanya hii kazi ya mihadhara. Kama tulisema mwanzo ya kwamba chaneli zetu zote zipo wazi saa zote. YouTube andika EG1 TV ama kwa lugha ya kawaida andika EG1 TV, utatupata hapo na utajiabone bila tatizo yoyote. Pia katika mtandao wa Facebook andika Apotre J de Bukavu na Eglise de Jésus Christ, utatupata hapo. TikTok pia andika EG1 TV, utapata mafundisho yote na muhadhara ambao tunaandaa utakuwa unakuwa live kila siku kwa mida ambayo itakusudiwa na waandalizi ambao wanahusika na kufanya hiyo kazi. Basi tunashukuru kwa siku ya leo. Shauri kwa watu ambao wanatufuata, kumalizia hapo.
Shauri kwa watu ambao wanatufuata wote, wako mbali, wako karibu, wakati tutakapokuwa tukiongelea neno la Mungu, inabidi tusio wafana ama wafanatike wa dhehebu fulani, inabidi sisi sote tusutenire neno la Mungu. Yaani neno la Mungu kishasema hivi, tunatembea gisi